Imaaditaanka madaxweynaha. Walaalayaal, horta waxaad ogsoontihiin Kenya 63dii xornimo qaadatay. Waa 63 sano kadib. Annaga waddanka waa ka dambaynaa intiisa kale haddaan nahay reer North Eastern. Waa Mandera, Wajeer, Garissa. Waddanka intiisa kale waa ka dambaynaa. Xornimo iyo dhaqdhaqaaqa waxaa noo kooway markaas Kibaki soo galay. Waxay waxyar noo kordheen markii devolutionkaas imaaday oo dhaqaalihii waddanka deegaanada hoose loo dhaadhici, ama dowlad wadaag ama devolution ama serikali ya ugatuzi. Markay saa tahay, waxaad ogsoon tihiin fuquuq ay nagu haysay dowladda Kenya 63da sano. Maalin dhow 2025ka yaa la dhameeyey? Yaa dhameeyey? Madaxweyne William Ruto aa dhameeyey. Horta ninkaas abaalaad nagu leeyahay, Soomaaliyay ogaada. Nataka niseme hivi, Kenya ilijinyakulia uhuru wake mwaka wa 1963. Hadi wa leo sisi tulikuwa tunadhulumiwa na hizo maserikali zote. Watu wanasema tulipata uhuru 63, lakini sisi wana kaskazini mashariki tulipata uhuru wakati Rais Kibaki alichukua usukani 2002, marehemu Mwai Kibaki. Tumepata nafuu kidogo tena wakati serikali imegatuliwa, yani serikali ya ugatuzi umeanza mwaka 2013, na saa hii ndio tunakaribia kuwa yani sawia na Wakenya wengine, tunakaribia kuwa sawia na Wakenya wengine. Zamani hatukuwa, tulikuwa sisi second class citizenship, yani uraia wa pili. Wale wengine walikuwa wamepata uraia kamili, lakini sisi hatukuwa tumepata. Kwa nini niseme hivyo? Tulikuwa tunabaguliwa. Kulikuwa na kitu inaitwa vetting. Kama unatafuta kitambulisho na wewe ni mwana kaskazini mashariki, unapata maswali zaidi na vikwazo zaidi. Hiyo vikwazo imeondolewa. Nani ameondoa? Rais William Samoei Ruto. Tunasema asante ndugu rais. Jambo la pili, Madaraka Day ndio inafanyika Wajir tarehe 1 Juni mwaka huu. Hiyo Madaraka Day imeleta maendeleo mingi sana katika hii Wajir. Vile mnaona kuna kiwanja au kuna stadium au kuna uwanja wa mpira inajengwa katika Wajir Stadium. Hiyo ujenzi inaharakishwa na ni mabilioni ya pesa, na ni pesa kutoka serikali kuu. Hiyo hatungepata kama gavana wetu sio chairman au mwenyekiti wa magavana 47 katika nchi hii. Tunasema asante. Jambo la pili, sasa hivi kuna barabara zaidi ya nne zinajengwa ya lami. Sasa hivi kuna barabara nne ya lami inajengwa kwa ujio wa rais, na zile zingine zinafanyiwa ukarabati. Kwa hivyo ni faida kubwa sana. Inasemekana au kuna hadithi ya Mtume inasema, wewe mwanadamu kama huna shukurani na mwanadamu mwenzako mwenye alikusaidia, basi hautakuwa na shukurani na Mwenyezi Mungu vile vile. Kwa hivyo lazima tushukuru yale inafanywa, yale maema inafanywa na viongozi kutoka rais mpaka ma MCA, lazima tuseme asante. Yale ingine wanalegea, lazima tuseme hii na hii na ile ingine mmelegea, kazeni kamba. Kwa hivyo kwa haya machache nasema asante. Mungu aibariki Kenya. Reer Wajeer, tuungane, tuwe kitu kimoja, tuache ukabila na uchaguzi unakaribia, tudumishe amani na tumrudishe Rais Ruto na tuseme tutam. Watu wa North Eastern, karibia kura 700,000 au kura milioni 1. Nafikiri turnout itakuwa 75 au asilimia 70 au hata 80. Kama tutapiga kura 400,000 au kura 500,000, hiyo kura yetu yote naomba iende kwa Rais William Samoei Ruto. Hakuna mwingine wa kulinganisha na yeye sasa hivi. Nani anashindana na yeye sasa hivi? Wapo wanaume, wapo Wakenya wengine wanashindana na yeye, lakini mtu wa kufananisha na Ruto hakuna. Kwa hayo machache nasema asante. Mungu atubariki na Mungu atuokoe na Mungu atuweke katika njia nzuri.